Kitu moja nataka kueleza cha majini, yakiingia lazima usikie kuna uwepo.
Yeah. Lazima ufeel kuna something.
Yeah, there is something around. But sio something tu, ni kitu inatisha. Unasikia uwepo unatisha. Kwa hivyo hiyo ndio operation ya majini. Wanatokea kama nyoka, wengine wanatokea kama watu, na wale wanatokea kama watu mara kwa mara wananyonga.
Yes.
Unasikia mtu akisema niliona mikono ikininyonga.
Yes.
Zingine zinafanya sex na watu. Wengine wanaonekana kwa mabarabara na njia na kwa nyumba fulani, wanatokea kama wanawake warembo wa Kiarabu, lakini ni warefu sana.
Ish.
So yale matukutu ndaituma kwako, utaamka siku moja ukute uko na majini na hujawahi kutafuta majini na hujawahi kuenda kwa mganga.
Wa. Wa. Yes. Yes.
Na kuna watu wengi wanasumbuka wakiambiwa na watu wako na majini, wanaenda kuombewa, wanaambiwa wako na majini.
Yes.
Shida ni moja, kwamba hii majini ni kuingizwa, iliingizwa bila wewe kujua.
Bila wewe kujua.
So trading, that is very important.
Yeah.
Kuna watu wanafanya biashara with the source of people na mioyo ya watu, na wanatumia water spirits, majini.
Wa. Yes.
Kwa hivyo because niko katika soul trading, ninatafuta njia ya kucapture
Yes. Hii majini ya kuiba pesa inaweza ibia tu mwenye ako na mingi ama pia mwenye ako na kidogo.
hii majini ya kuiba pesa. Nimesema ni gani? Tukutu. It is not. Inaweza kuenda kwa mtu ambaye ako na 1000 ichukue 700 iache 300, because haja yake ni kusumbua, haja yake ni kutesa.
So hao watu wanapotezanga pesa usiku, napata 200 hakuna, 500 hakuna, 1000 hakuna, ni hao wanachukua.
Ingine imeenda na majini fedha. Na nataka uelewe hivi, vitu ambazo umetafuta na majini at one point in life sitakuja kukukataa.
Yeah.
Majini yanafanya mali ikatae watu, inafanya manyumba uliojenga ya kukatae, na vitu zingine uliotafuta at a certain age, it is not a permanent wealth.
Yeah. Yeah.
Ongea na watu ambao wameenda Nigeria.
So kumaanisha kuna mabwana wako na mabibi majini kwa nyumba na kuna mabibi wako na mabwana majini, walitumia miili za watu waliyekufa.
Yes. Oh yes. Wako saa hii tunazungumza. Na inapatwa na usingizi mwingi na mzito.
Yes.
Unakuta mtu analala usingizi, amefinywa, amenyongwa, ameamka asubuhi akiwa amechoka.
Yes.
And they can sleep for a long time.
Yes.
Wakifika hapo, kuna watu wengine wanaanza kuhamishwa katika mwili. Roho yao inahamishwa katika mwili. Unakuta mtu amelala, ukimtingiza hawezi akaamka kwa sababu hayuko hapo.
Ish.
Roho yao imeenda majini. Wakitaka kutolewa nguo akasema wasiteswe hata kidogo. Shida ni mimi. Niko na nguvu za majini na nilichukua akili zao nikasifunga pamoja na nikasifungia hapo kwa paa ya nyumba. Mimi ndio ninaamuanga kile wanafanya.
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky by the way, we have Apostle Theophilus ndani ya show yetu. And let me tell you, he's ready today with another shocking revelation or another topic. So today ako hapa, wacha tukaweze kumsikiza. Apostle, habari ya leo?
Yes. Mzuri sana.
Hiyo salamu huwezi lia hivyo bure. Apostle, sijaisikia hivyo.
Hiyo ni ya mwaka.
Ati mwaka. Kwani mwaka ndio inaanza leo? Uko mzima?
Hii ni Easter bwana.
Oh, Easter.
Yeah, niko salama.
Karibu sana. Easter inakupelekaje?
Iko poa.
Okay.
Tumesherekea vizuri, tumeabudu, tunamshukuru Bwana.
Naona una shine. Okay.
Yes.
Shukran sana kwa kuja na naamini kwa kuja kwako tutasaidia watu pale nje.
Asante. Asante.
Maana our main agenda ama aim ni to help other people kupitia kwa hizi shows.
Yes.
Hatufanye tu ili tukaweze kutazamwa ama tukaweze tu kujiona hapa.
Yes.
Tunafanya tukaweze kusaidia watu wa Mungu, wale ambao wamefungwa, wale ambao wanapitia mapito magumu ama machungu.
Asante. Ndio.
Na nashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya. So karibu sana.
Thank you very much.
Kabla tuende mbali, jiintroduce kwa wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Asante. Majina yangu naitwa Apostle Theophilus Mwasa.
Yes.
Nafanya kazi na kanisa ya Jesus Healing Sanctuary. Niko pale Makueni, Ukifika wote kuna mahali kunaitwa Kalawa.
Yeah.
Hapo ndio currently niko na ndio naweza kunipata.
Okay.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Ningependa utuombee kabla tuanze.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakuabudu na kuinua. Tunapoanza, andamana nasi, tusaidie, nena nasi, tubarikie, tuongoze, tuweke huru. Namweka director mikononi mwako. Bwana, ukambariki, ukamuinue anapofanya hii kazi usiku na mchana.
Yes.
Bwana msaidie, mlinde, mkono wako wenye nguvu ukawe juu yake.
Yes. Amen.
Tunaposema Bwana, tutumie kama vyombo. Sisi ni vyombo vyako na kufanya kazi yako. Tunakushukuru na kuabudu katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Wow. Karibu mtumishi.
Yes. Asante.
Leo najua umekuja kama umejiandaa. And today we are talking about how marine spirits operate.
Yes.
Karibu.
Thank you. Siku ya leo tuna mtazamaji, tunazungumzia jinsi majini yanafanya kazi.
Yeah.
Kiingereza inaitwa marine spirit.
Yes.
Ni vyema kuelewa na ulimwengu ambao tunaishi kwamba uko na three dimensions.
Yeah.
Ukiangalia maandiko yanasema Yesu akapewa mamlaka mbinguni, duniani na chini ya ardhi, underworld.
Yes.
Na leo tunaongea huo ulimwengu wa underworld na ulimwengu wa maji. Mapepo ambayo yanatawala pale yanaitwa marine spirit au majini, na ni mapepo ambayo yamesumbua watu wengi. Katika hii hekaya utajifunza vile anavyofanya kazi na pia jinsi ya kuyashinda nguvu.
Yes.
Kwa hivyo karibu sana ili tuongee kuhusu hili jambo.
Yeah.
Marine spirit ni maroho ambayo yanaoperate au yanafanya kazi kwa maji, baharini na underworld.
Yeah.
Umesikia stories nyingi, watu wanaenda bahari kufanya hivi na hivi, kuna uganga unafanywa kwa bahari. Hizo vitu zote siko with the marine spirit. Marine spirit hutumika kwa njia tatu.
Yeah.
Jambo la kwanza ni watu ambao wanatafuta mamlaka na fedha kwa haraka. Watatumia shortcut.
Yes.
Wanaenda wana agree na marine spirits. Kuna zile pepo ambazo ni kubwa katika marine spirit. Ukisoma katika Biblia utapata pepo inaitwa Rahab, utapata Leviathan, utapata joka kubwa imeongewa katika Revelation. Utaona katika Danieli animals coming out of water, beasts coming out of water. Revelation utaona beasts zinatoka katika maji.
Yes.
Those are the ruling principalities. Lakini kuna yale mapepo ya chini, yale ya service to service ambayo yanafanya kazi na watu. Na hiyo ndio watu wanatumia when they need shortcut to get money and business. Wanasema maisha mafupi yenye raha. Nafikiri umesikia waimbaji wanaimba hivyo. Na kuna vijana wanaambiwa siku hizi afadhali kuishi maisha mafupi yenye raha na starehe kuliko kuishi miaka 80 ya mateso.
Yenye raha na starehe. Ya mateso.
Lakini that is not life. Mungu aliumba maisha tuishi hiyo miaka, na kuna kiwango Mungu anakupatia grace, from grace to grace and from glory to glory.
Yeah. Yes.
So we should not have shortcuts.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, majini yanatumiwa kwa kuangamiza, kufrustrate. Kuangamiza sio kuua, ni kule kufrustrate. Mtu anakaa maisha ambayo ni frustrated usiku na mchana, anateswa, anakaa kwa mateso. Hiyo ni jambo la pili. Watu wanakaa wamewekwa katika hiyo ulimwengu, na hiyo ni operation nyingine ya majini. Operation ya mwisho ya majini ni ya kuua.
Yes.
Anatumika kuua. Kwa hivyo ni vizuri tunapoingia kwa hii mambo tuone yako namna gani na hii mapepo inatumika namna gani. Jambo la kwanza tumesema hiyo ni mapepo ya majini. Inatenda kazi katika maji.
Na hii mapepo ni vitu zinakaa aje? Ni kitu kama nini?
Hapo ndio ilikuwa nakuja.
Okay.
Asante, shukrani.
Yeah.
You are thinking my mind. Hapo ndio ilikuwa nakuja.
Yes.
Wakati ambapo tunapoongea hii mapepo, tunaongea nini?
Yes.
Lazima tuelewe the appearances za mapepo ni gani.
Yeah.
Na kwa hivyo hapo ndio nitakuja kuzungumzia.
Yes.
Jambo la kwanza, mapepo wapia in different forms. Hiyo majini ya kwanza wanaapia kama wanyama. Wakati wanaapia kama wanyama, wanatokea na mifano mingi ya wanyama.
Yes.
Na lazima tuelewe wakati wametokea na mifano ya wanyama, tuelewe ni mifano gani wanaonekana.
Yes.
Ingine wanatokea na mifano ya watu, ingine wanatokea kwa dreams, na ingine wanachukua different forms.
Yeah.
Na ndio tunataka kuenda moja kwa moja tukiangalia kila form inakaje. Kwa hivyo karibu sana tuangalie forms zile za hiyo mapepo vile yana operate na yanakaje.
Yeah. Yes. Yes.
Hii mapepo yanaappear in different forms.
Yes.
One, inaappear kama beasts, wanyama wakali wakubwa. Na ndio tunaona katika Danieli wanatokea kwenye maji.
Yeah.
Tunaona Revelation wanatokea kwenye maji.
Yeah.
Tunaona katika kitabu cha Job, Biblia ikisema he has swallowed our riches and our wealth and God will cause him. Hapo katika nini anaitwa Behemoth, mnyama mkubwa sana ambaye anameza mali.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo ina appear in different forms of animals. Na hizo tunaziita beasts, ni principalities, ni mapepo yale ya kiwango ya juu, yana control continents, yana control countries. Hii haideal na individual people, hii inaitwa wanyama.
Yeah.
It doesn't deal with individual people.
Yes.
Na ndio sababu inaonekana ikitoka baharini, na hiyo inakabiliwa nayo na malaika wale wakubwa, Mikaeli na hawa malaika ambao wako katika hiyo celestial beings, Kiingereza wanaitwa celestial beings, wale wako kiwango cha juu.
Yes.
Hawa ndio wa kwanza.
Yeah.
Tukitoka hapo, wanatokea tena kama nyoka, na nyoka zinatokea kiwango tofauti. Ukiangalia katika Zaburi, ukiangalia katika Ayubu, tunaona nyoka mmoja hapo ambaye ni mkubwa, ambaye anatawala.
Yeah.
Na kwa hivyo wanatokea kama nyoka, nyoka kubwa, nyoka ndogo, na tunyoka twingine tudogo tudogo, na zote zinatisha, zinatisha.
Yeah. Yes. Yeah.
Unakuta mtu amelala usiku ametokewa na nyoka, na kunakuwa na presence.
Yes.
Kitu moja nataka kueleza cha majini, yakiingia lazima usikie kuna uwepo.
Yeah. Lazima ufeel kuna something.
Yeah, there is something around, but sio something tu, ni kitu inatisha. Unasikia uwepo unatisha. Kwa hivyo hiyo ndio operation ya majini, wanatokea kama nyoka, wengine wanatokea kama watu, na wale wanatokea kama watu mara kwa mara wananyonga.
Yes.
Unasikia mtu akisema niliona mikono ikininyonga.
Yes.
Zingine zinafanya sex na watu, na tutakuja hiyo mambo ya sex na watu.
Wow. Yeah.
Kwa hivyo wanatokea kama watu. Jambo lingine, wanatokea kama wanyama tofauti tofauti. Nimeongea kuhusu nyoka, lakini hapa naongea wanyama kama pets.
Yes.
Pets ni vitu kama paka, ndogi, vitu kama hizo.
Doggy.
Wanatokea kama ndogi, wanatokea kama paka, wanatokea na mifano hiyo.
Yes.
Wengine wanatokea kama watu wafupi weusi, dwarfs. Wanakaa kama tule tu vitu za kuchongwa, na hawa wakitokea wanatokea wakiwa wengi, na wenda wanatisha, na wengine at that point wanaonekana ni wakati majini inatoroka yenyewe.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hivyo ni vyema kuelewa kwamba kuna mifano mingi ya majini wakitokea. Kwa hivyo wanatokea kama dwarfs. Wengine wanatokea kama ndege. Wanatokea kama ndege, unawaona wakitokea kama ndege. Kwa hivyo wakati wametokea kama ndege, unawaona, unaona kandege fulani kakija, eagles, na wanyama, na wengine wanaitwa wanyama, ndege wengine wanaongoza watu.
Yes. Yeah.
Kuna watu wanaongozwa, unakuta kama hapa tupo wako ndege wakubwa wakubwa, crown, wamekaa huku huku tu wanatuangalia, na tukiondoka wanaondoka na sisi, wanaenda mahali tunaenda.
Okay. Eh. Okay. Eh. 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 Yes.
Wakati unatoka asubuhi unaona wakikusindikisha. Hiyo ni aina ya majini. Water spirits.
Imekuja kwa aina ya ndege.
Imekuja kwa aina ya ndege. Tumesema tuseme wanakuja kwa aina gani ili mtu aelewe, akiona kitu strange they can interpret and know. Wanakuja kama aina ya ndege. Wengine wanaonekana kwa mabarabara na njia na kwa nyumba fulani. Wanatokea kama wanawake warembo wa Kiarabu, lakini ni warefu sana.
Ish.
Ukienda hivyo unaona mwanamke very beautiful, just anaappear somewhere. Na hao huonekana usiku. Hiyo ni kumaanisha hapo mahali kuna mtu ameweka majini pale.
Okay.
Na hawa ndio cause what we call black spots and accidents. Wanatokea kama watu wanawake, hawatokei kama wanaume, wanawake warembo. Na kuna wengine sana sana kule kuna ufuo wa bahari na zile cities zimewekwa kwa bahari.
Yes.
Kuna wengine wanatokea kama wanawake. Unaweza kwenda wale wanaenda kwa mbaa, unaenda unakuta mwanamke mrembo na anakuongelesha kama wale watu wamezoea mambo ya pwani.
Yes.
Siku hizi sijui, lakini ikikuwa kule pwani watu walikuwa wanaenda wanakutana mwanamke, mnatongozana, mnaenda kulala kwako, unaamka unajikuta juu ya mnazi. Umelala.
Juu ya mnazi.
Umelala juu ya mnazi.
What? So inakuchukua na kuweka pale.
Inakuwa ni kibarua watu asubuhi kuamka kukutoa juu ya mnazi. Kuna mzee mmoja nilimtembelea pale Tanzania. Alikuwa rafiki yangu kupitia mzee mwingine, na akawa ananieleza mambo ambayo ya ajabu yalitokea pale Tanzania, Arusha. Akaniambia kuna mama mmoja alikuwa hapo kwao mjini tajiri, na alikuwa Maringo, na kukaja mjamaa mmoja wa kutoka Kitui, alikuwa Mkamba. Sorry kusema hivyo. Alikuwa
Huku Ukambani kuna mambo.
ametoka akaenda kule, mambo yake ni kuwinda wanyama. Sule mama mrembo siku moja akamtisha, na alikuwa anajuana na serikali na ako na biashara. Kule mzee akamwambia, hey, mimi ni Mkamba, wachana na mimi. Ule mama akawa na madharau nyingi, alikuwa mrembo na amejenga jenga na ako na pesa. Usiku ule mzee akamtumia majini, yakapepa ule mama, na gondoro haikupepa kitanda, na nguo zake zote, na amelala akiwa uchi, blanketi, ikampeleka kwa Mount Meru, kwa pango.
Wa wa wa.
Watu kuamka asubuhi ndio wanasikia mama akipiga duru. Game Rangers wakaenda wakakuta mama akiwa uchi, na ako na mattress yake, na ako na nguo zake zote, amepelekwa kwa mlima.
What? Alipelekwa usiku.
Alipelekwa usiku.
Wa.
So akachukuliwa kutoka huko akija kufika chini. Alikuwa anatafuta huyo Mkamba amuombe msamaha.
Yes.
Na town yote kajua fulani alipelekwa kwa mlima because she was rescued usiku, alitolewa huko na watu wa Game Rangers na story ikaenea.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wanaappear in bodies za wanawake.
Yes.
Na hao nimesema wanaappear kwa barabara, kwa manyumba.
Yes.
Unaweza kukaa hapo nje kama hapa tuko, sikuona mwanamke amepita. Na ilikuwa naongea kuhusu kule wale wako kwa ufuo.
Yes.
Unaenda kwa starehe zako, unakutana mwanamke mrembo, mnaenda, unaamka kwa mnazi, au unakutana mwingine mrembo, anakuambia mnasikizana, twende kwetu.
Yes.
Siku ile mtaenda kwao, mkifika hapo tu karibu na kwao atapotea. Akwambia wacha nijisaidie kabla hajaingia kwa nyumba.
Yes.
Ukienda kwao utakuta ni mtu aliyekufa. Utaambiwa huyu mtu unaongea, ile kaburi ni yake.
What? Wa.
Hiyo ni kazi ya majini.
So wanaenda wakitumia miili za watu wengine.
Wanaenda wakitumia miili za watu wengine.
Yes.
Kuna story nilisikia ya Nairobi. Kijana mmoja alikuwa anaimba kanisani, na ni vizuri kanisa iwe na moto wa Mungu, sio kitu ya kuchezea. Tunafanya mambo ya undini because hii ilitokea Kibera.
Yes.
Kijana akakutana msichana katika maombi. Na wakakaa wakachumbiana. Na wakawa waende kwao. Wakachukuana mchungaji mmoja, kijana na wazee wawili na msichana mwingine. Wakaenda kwao, ni Mwingi mahali kunaitwa Nzeruni. Wakaenda vizuri, wakafika Nzeruni. Akawaongoza, akawaambia kwetu ni pale, wacheni jisaidie kabla ya tuingia.
Yes.
Akakaa, wakachoka. Mchungaji akasema tuingie kwa mboma, msichana tutukuta huko. Wakaingia, wakakuta wazazi, wakawasalimia, wakawaambia sisi ni wageni wenu. Tuna mtu nangoja hapa nyuma, akija tuwaambia.
Yes.
Wakakaa, wakachoka. Wakasema wacha tuseme tulikuwa tunakuja kufanya nini. Wakaeleza story na ile kitu ilikuwa imewalete.
Yes.
Mzee akawaangalia, akauliza mnajua mnaongea nini? Huyu alikuwa msichana wangu, miaka 4 iliyopita aliaga. Wakasema hapana, sikuwa naye. Na wakija ule msichana alivaa jacket ambayo alipewa na kijana.
Yes.
So mzee wakang'ang'ana sana. Pastor akamwambia unatuchezea mzee, hii sio kweli, huyu ni mshirika wetu, tuambie ukweli.
Yes. Tuambie tu ukweli.
Sasa mzee akawapeleka kwenye kaburi, mahali kuna ile cross inawekangwa kwa kaburi, wakakuta ile jacket imeanikwa hapo.
What?
Ile jacket msichana alikuwa amevaa.
Na hii jini ilikuwa inafanya nini kanisani? Ni jini. Kwani jini?
Hii kanisa haina moto.
Oh.
Ndio Biblia inasema let the fire on the altar continue burning continually.
Wa, so kuna majini kanisani.
Kuna majini kanisani, na makanisa mengine yamejengwa na watu ambao ni wahubiri, lakini wanatumia marine spirits, so they also attract.
Wa. Okay.
Ni vyema watu kuangalia eneo hiyo.
Yeah.
Ukikuta kanisa ambayo inapeana maji, inapeana mafuta, vitu namna hiyo namna hiyo, kuna vitu ambazo zinatumika na priest only.
Chumvi.
Sio mimi mchungaji niombee maji nikwambie na nayo ukamwaga mwage. Haujui hiyo maji imetoka wapi. Kwani sina imani ya kuomba mambo yatendeke.
Yeah.
Kwa hivyo ile kanisa ya aina hiyo inaweza leta vitu nyingi, na tutakuja kuongelea hiyo makanisa tukiendelea hapo chini.
Yes. Bas. Promise watu kwanza, umewa promise huko.
Ni promise kwamba tutakuja kuongelea hiyo.
Sawa.
Ingine inatokea kama ni mtu ambaye alichukua majini, anakuja kwa compound, amepewa ile chupa, either iko na damu au iko na maji, na kamti kako hai kadogo kama ka flower.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Amekuja kama iko na maji, kama iko na maji au damu na ina mti, unachimbia mahali kwa kona.
Yes.
Ukichimbia kwa kona, kuna ile chakula unastahili uipelekeange hapo, vitu ambazo, because wacha niseme hii, wakati unachukua majini, kuna ile agreement mnafanya
Okay. Yeah. Uko.
huko, na itaongea hiyo kwa sababu kuna ile kiwango ya majini ambayo nataka kuongelea hiyo, lakini kuna ile agreement unafanya, na mengine anatoroka mahali umechimbia inaenda mahali pengine, kwa sababu nayo iko hai na inatafuta kucontrol territory.
Yes. Yes.
Sio tu mboma. Ukileta huwa nafikiria ni ya mboma, lakini inatafuta kucontrol territory, na majini yanasaana.
Yes. Yes. Okay.
Hapo nitazungumzia majini ya sana.
Okay.
Kwa hivyo kuna sehemu zingine utakuwa unaona mboma kwa kona fulani kunatokea kamoto kidogo, unaona kuna kitu kanawaka pale.
Yeah.
Mkienda mkifika hapo hakako, hiyo ni saini ya majini. Hao watu wakipita kwa njia wanaona kamoto kwa mboma. Huenda nyinyi mko kwa mboma hamuoni, lakini kuna vitu ambazo covenant ambazo hazijatimizwa, so inaanza kumanifest, inaonekana kama mioto.
Yes. Okay.
Na inajua ninapoongea hivyo, wale watu wameenda kwa uganga Mombasa, wengi wananielewa kile nimesema.
Yeah.
Unaweza kusikia mtu akisema na hapo kwenu utaonanga kumewaka moto. Ingine inatokea kama moto mkubwa, nyinyi hamjioni kwa mboma, lakini majirani wanaonanga kama mmewasha moto nje, inawaka nje, kuna moto mkubwa.
Yeah. Inawaka in. Yeah.
Hiyo nayo ni form of appearance ya majini.
Yes. Yes.
Kitu kingine yanatokea kama chicks za kuku ndogo. Unaweza kusikia swi swi swi. Unasikia kwa mboma, kwa fence. Inaweza kuwa ni usiku au inaweza kuwa ni mchana, lakini unasikia zingine zinaonekana kama ka small chick, watu wanakimbizana hako kanapotea. Kwa Kwa sababu sio real thing,
Imejigeuza ikakuwa hiyo kitu.
ni imejigeuza. Na ule mwenye kuiweka ilihama mahali aliiweka.
Oh.
Elewa, mimi nikiilete nimeiweka pale kwa gate.
Yes.
Instead of kukaa hapo kwa gate, kwa maana ina kazi yake. Kuna ile kazi nataka inifanyie, lakini kuna ile kazi mkubwa anataka ifanye.
Okay.
Because tumesema kazi yake ni kuleta pesa. Kitu cha pili tukasema ni ya kuhangaisha.
Yes.
Kitu ya tatu tunasema ni ya kuua.
Yes.
So any of majini iko kwa hiyo biashara. Na hiyo ndio the biggest commission. Alafu mimi naenda ndalete.
Yes.
Kwa hivyo nimepatia area of operation, eneo ya kufanyia ile kazi yake.
Yes.
Ijapokuwa itanisaidia na itanisaidia kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, wale watu wamechukua majini, haisaidii kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Kwa miaka unaweza kunawiri, lakini ikifika miaka 10, 15, mambo yanageuka.
Yes.
Vitu zinaisha na inakuwa imesaana majini nyingi.
Yeah.
Kwa hivyo nikishasema hayo mambo yote, ni vyema nieleze hiyo mapepo ina control eneo, ijapokuwa inaletwa na watu.
Yes.
Nimesema hayo mapepo ina mambo matatu.
Yes.
Jambo la kwanza nikasema ni ya kuleta pesa.
Yes.
People want to work shortcuts with money.
Yeah.
Jambo la pili ni wale watu wanataka ifrustrate watu. Mtu anataka iwe ni ya frustration, atishe watu.
Okay.
Mkiniona mnajua mimi ni mwanaume.
Au muogope tu.
Wewe mniongope. Nikifika kwa mkutano kila mtu anasimama. Kwa sababu watu wananiheshimu. Ukikosa I'll deal with you. Kwa hivyo kuna watu wanataka heshima Na fame.
Na fame. Yeah.
So ameenda kuchukua kwa sababu ya heshima na fame. Na wale watu wanaumia in such cases ni family.
Yeah.
Kwa maana mama ajui, mtoto ajui.
Yeah.
Na kama ni mama amechukua, mzee ajui, na watoto wajui.
Yeah.
So ina grow up. Jambo la tatu nimesema ni ya kuua.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tuangalie hayo mambo matatu. Ningependa tuingie katika jambo la kwanza, kwa maana la muhimu sana.
Yes.
Hii ni eneo ya biashara. Hii, nimesema eneo ya biashara.
Yes.
Mtu anaenda anachukua to enhance ili afanye biashara yake kwa haraka haraka apate pesa haraka.
Yeah.
Kwa maana ukiendea hayo mapepo yana attract, yanafutia ma customers. Unaweza kwenda kwa biashara ukute mtu mmoja anauza sana na anauza the same commodity na wale wengine, na wale wengine hawanunuliwi.
Yes. Yes.
Kwa sababu ye ako na pepo ambayo linalete zile pesa. Hivyo kuna viwango mbili za biashara.
Yes.
Kuna mtu anafanya small scale business.
Yes.
Na wale wanafanya small scale business wanaendea majini inaitwa kipepeo.
Yes. Okay.
Hiyo ni wale watu wako vioski, wako na vibanda, wanataka wafutie watenda kazi kwa ile vibanda zao.
Okay. Yes. Yes.
Hawa wanatumia pepo linaitwa kipepeo.
Yes.
Na hiyo pepo inaitwa kipepeo ni kakitu ka tunaanika kama kaua, lakini kakaratasi kameandikwa na Kiarabu.
Yes.
Na hiyo inaweza kuwa ni ya daily au inaweza kuwa ni ya weekly.
Okay.
Unaendea. Hiyo ni ya small scale.
Yes.
Hiyo naendeanga one day a week au naendea daily.
Yes.
Na kuna ile malipo unaolipa.
Yes.
Na hiyo inafanya kazi na hao watu wa chini. Na iko na tumahangaiko tundoto tudogo tudogo, lakini tunahangaisha. Unakuta unaota funny funny dreams. Inakaa kama mtu ako na depression.
Yes.
Mtu ako na depression anaotanga ndoto hawezi akasema ni ndoto za aina gani. Tunakusumbua sumbua usiku, lakini unakuta unaendelea.
Yes.
Lakini ule mwenye biashara kubwa lazima aende akachukue alete kwa biashara sasa.
Yes, yes.
So kuna ile agreement. Ukienda pale mnakaa chini, unayapigia chakula, unaelezwa vile vyakula zinapigwa.
Yes.
Mchele, chapati, nyama, vitu namna hiyo.
Yes. Yes.
Na unakaa chini, unaeleza kile unataka, na wao wanakueleza masharti yao. Mnasikizana yale masharti. Kwa hivyo mkimaliza mnakula pamoja.
Yes.
Na unaikaribisha tu vile tunawakokanga.
Mimi nawakubali, muje kwangu, mnisaidie, na mimi nitatimiza yale mambo mnaosema.
Yes. Yes. Yes.
Na so mnaingiana. You have entered into a covenant.
Covenant.
Na hii angano imeingia kupitia chakula.
Yes.
Kisha unapewa kale ka kitu unapewa. Unapepa, unaenda kuweka mahali unaweka.
Yes.
Ile kitu nastahili uelewe, hii mapepo unapewa, either umepewa mapepo ya kike au umepewa mapepo ya kiume.
Yeah.
Ukipewa mapepo ya kike, itahitaji wanaume wa kulala nayo, kwa sababu majini inasahananga na isai na majini inasahana na watu, na hapo ndipo kuna hatari ile kubwa.
Yes. Hii majini sasa. Yes. Yes.
So mimi mwanaume nikilete, yataanza kulala na mke wangu na wasichana na wafanyikazi, ikizaa ikiongezeka, zinazaa spiritually, but they increase.
Yes. Yes. So ikilala na wao zinazaa wapi? Spiritual. Okay.
Kama ilete mbili, unakuta muda fulani wako 5, wako 10.
So zikilala na bibi yako kwa mfano ane, umeleta zimelala na bibi yako, bibi yako ndiye atazaa hizo zingine.
Lakini hata jua akizaa atakuwa anaota ndoto tu za kuzaa, ndoto za kubeba watoto, ndoto za kunyonyesha watoto.
We. Okay.
Kumbe ni pepo amezaa nalo, zinaendelea kuongezeka.
Wa. Yes.
Kama ni ya kiume inalala na wanawake, kama ni ya kike inalala na wanaume, na inaongezeka, na biashara inaongezeka, na kuna kiwango inaongezeka, inazaa, inakuwa nyingi, you cannot handle, na huwezi ukalisha, because kuna ile chakula unapelekeanga pale mahali unapeleka, kuna ile zile vitu uliambiwa upelekange na mkakubaliana.
Yes. Yeah. Mhm. Yeah. Yes. Yes. Yes.
So wakati inapoongezeka, hule mtu ambaye anaichunga anaelewa, kwa maana yale mapepo yanazaliwa, kuna kam yale mapole, na kuna mapepo ingine tukutu
Mhm.
inasumbua sana, masumbufu sana.
Yes.
So ukipata una mapepo masumbufu, kama wewe ni mwanaume unatafuta mwanamke wa mtu au msichana wa mtu, unasaa naye na unampatia gifts.
Mm. Eh. Mhm.
Kwa hivyo una uwezo wa kutuma mapepo wapi?
Eh.
Kule, kwa sababu kuna damu yenu, kuna watoto wenu, kuna vitu zenu.
What?
Wale wanafuga ng'ombe, naweza kuletea ng'ombe mbili, ndume mbili na ng'ombe moja, nikwambie hii ni ya kukamua maziwa, ni yako hiyo.
Eh. Mm. Yes.
Hizi ndume zikikua nitakuja nikause. Hii moja nimekuletea yako, hiyo ni ya kumaanisha that is the connecting point.
Mm.
So yale matukutu ndaituma kwako.
Wa.
Utaamka siku moja ukute uko na majini na hujawahi kutafuta majini na hujawahi kuenda kwa mganga.
Wa. Yes. Yes.
Na kuna watu wengi wanasumbuka wakiambiwa na watu wako na majini, wanaenda kuombewa, wanaambiwa wako na majini.
Yes.
Shida ni moja, kwamba hii majini ni kuingizwa, iliingizwa bila wewe kujua.
Mm. Bila wewe kujua.
Ingine unaweza kwenda ukute mtu wa biashara, sana sana wale watu wa kule mashambani kuko na tusoko tusoko twenye pesa.
Mm. Yeah.
Nikuangalie nikuone mwalimu au ni mkulima, nikwambie unahitaji kuwa na nyumba nzuri, na mimi nitakupatia simiti, nitakupatia mabati, nitakupatia mbao.
Mm.
Wakati ule utapata pesa, hata kama ni miaka 10, wewe kuja unilipe pesa zangu.
Mm. Yes. Yes.
Unakuta mtu mwingine ni distributor, anaenda akitembea akitafuta watu wenye duka, anakuja anakumwagia vitu, anakuambia wewe wakati utauza utaniletee.
Eh. Eh.
Aulizi kama utakuwa na short na kama utakuwa na loss.
Yes. Yes.
Hiyo uelewe kuna kitu anafanya, ni mapepo anasindikisha. Akikupatia hizo vitu, ako na uwezo wa kuambia yale matukutu, endeni kwa fulani kwa sababu kuna mali yetu, na wao watakuja kwa sababu kuna mali yao.
Eh. Eh.
Utastuka majirani yes, inakuwa connect.
Oh, so lazima kukuwe na kitu itawa connect na wewe.
So utastuka majirani wakikwambia uko na majini, tunaonanga moto kwako, kuna mtu tunakutanga hapo kwa njia tukipitia hapo kwenu, ni mtu aina gani?
Mhm. Eh. Yes.
Wewe ni nini ulilete hapa?
Yes.
Na we hakika haujaenda kwa mganga, haujaenda kwa mchawi, haujatafuta majini.
Yes. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri maisha ya mwanadamu kulindwa, vitu za watu kupewa ovyo ovyo, wachana nazo, ni hatari.
Wacha. Yes. Mm.
Hakuna mtu alikuja kutafuta mali ya kupatia, hakuna free, hakuna.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nakuta wanapitisha kwa njia hiyo. Ikipitishwa ikiingia kwa mboma yangu inaanza kusumbua, kwa sababu ni majini tukutu.
Yes.
Mimi nikienda kwa mganga naambiwa we uko na majini.
Yes.
Nikienda kwa waombaji au nikiita mchungaji akiomba ananiambia hapa kuna majini. Ulilete aje? Namwambia hapana, kwangu hakuna majini. Mimi siwezi kwenda. Unaita watoto na mke, mnakuta mjii kwenda.
Yes.
Lakini ukikaakaa kama ni ya kike, unaanza kusikia vijana wakicomplain au inaanza kulala na wewe, unashindwa.
Ish.
Kilala na mke, unakuta mtu ako hapo katikati amekuja kulala, na kwa sababu ni mambo ya mboma mnafunikia. Inafika mahali ile mboma inaanza kuporomoka, mboma zinaporomoka.
Kuporomoka. Yeah. Yes.
Na hiyo ni vitu umeletewe ukiwa haujui. Kwa hivyo hiyo ya biashara inafanya kazi namna hiyo, ina attract business, lakini ina grow. Na hata hii ingine come ikigrow, ikifika mahali hauwezi ukalisha, unahitaji kutafuta njia ya kuhamisha kwa mtu mwingine, ungawa ndio uachwe na ile kiasi unaweza linda.
Yes. Yes.
Na hiyo ikienda kwa ule mtu mwingine, kwa sababu sio yeye alichukua na ana agano, itaanza kukula vitu kwa hiyo mboma.
Yes. Yeah.
Na ndio sababu nasikia Job akisema he has swallowed, she has swallowed the wealth, inaitwa behemoth.
Yeah.
Because amekuja kwangu na mimi sina agano na sifanyi yale mambo. Kwa hivyo ataanza kukula mali yangu, inaanza kupotea.
Yeah.
Mtu anaanza kuporomoka. Alikuwa amesoma, anafanya kazi, lakini kazi anafanya at the end of the month analipwa, lakini pesa hamzioni.
Yes. Yes.
Pia hii ya biashara inaweza kutumiwa kuiba, inaiba pesa za watu.
Okay. Wa.
Unakuta eneo hiyo,
Kuiba aje?
ukienda wewe mwenyewe umefanya biashara, umeacha umepata 500,000 umeweka mahali ndio peleke bank.
Yes. Yeah.
Unakuja asubuhi mnaenda bank, mnaenda mnahesabu, unaambiwa na teller hii ni 440,000.
Yes.
Unauliza aje?
Yeah.
Anakwambia chukua, enda pale uende uhesabu na urudi.
Yes.
Ukienda kuhesabu unakuta sio vile uliacha, kwa maana kuna pesa zimechomolewa, na ikiiba inapelekea ule mtu.
Yeah.
Na ndio nakuta kuna watu unaweza angalia ile maisha wanaishi and their income, unakuta there is a variance, haitoshani, kwa maana huyo mtu ana kitu anapata.
Yes. Yeah.
Nikwambie story moja.
Yeah.
Nilikuwa na step grandmother ambaye alikuwa mzee, ako na miaka 70 na kitu, na alikuwa na ng'ombe na mbuzi, na watu wakihitaji fedha walikuwa wanaenda kwake na wafanye kazi.
Yeah. Yeah.
Na siku moja nikaita mchungaji mmoja nikamuuliza, huyo mama pesa anapatanga namna gani?
Yes.
So akaenda akahubiriwa, na wakati alihubiriwa akasikia anataka kuokoka. Akamwambia hapana, mimi kuna mtoto wangu najua nitakuja kukaa chini na yeye.
Yes.
Wakati tulikuja kukaa chini, ndivyo aliniambia hiyo mapepo ndio inaletanga hizo vitu. Na ndio sababu angekubali kuongea na hao watu, because hawangemsaidia, wengine wangemchekelea au wafanye mambo mengine.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo hata hivyo inatumika kuiba pesa. Nimesema inasaana, na ikisaana inasaa na watu, na ndio nakuta watu wengi wako na shida.
Yes. Yes.
Wacha niongee hapo kwa kulala na watu.
Yes.
Wale watu wanalala na majini, iwe ni kwa ndoto au ni mtu anakuja usiku. Kitu moja ina transmit diseases and especially uncurable diseases. Watu wanaolala na hiyo mapepo wengi hupatwa na barrenness, miscarriage, na wanaume hukosa nguvu between 45 years and 55.
Yes.
Unakuta ule mwanaume amekosa nguvu, hakuna kitu anafanya, kwa maana wanyanyonya the sperms. Unakuta sperm count imeenda chini sana, na mayai ya wanawake nayo inaenda chini sana, wale wanalala hizo vitu, na wanakuwa na problem ya monthly period, menstruation inakuwa na problem, inaanza kuuma, inaanza kuwa na shida, na kwa hivyo ina resort into barrenness.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Unakuta mwanamke ni huyo akienda anaambiwa hii na hii na hii, lakini ana barrenness ya apati mtoto. Ile ingine kulete magonjwa ambayo hayana tiba.
Yeah.
Unakuta mtu amepatwa na cancer funny. Siku hizi unasikia cancers, lakini ukifuata unakuta ni different strains. Most of them are not natural.
Okay.
They are caused by hiyo mapepo, hiyo majini na magonjwa ya aina hiyo. Jambo lingine muhimu sana ni wakati umeanza kulala na mapepo hiyo, ina hijack your destiny.
Okay.
It is a destiny hijack. Na kwa hivyo wakati ime hijack your destiny, inaleta distortment. Ile hatima yako inakuwa iko na shida. Haufikii, you can strain with business, lakini hakuna mahali inaenda. Una strain na job, no promotion, it becomes barren in life. Every area of life unakuta iko na barrenness.
Yes.
Ina hijack your destiny.
Yes.
Jambo lingine, wakati umeingia hii mambo, unakuta kuna watu ambao wanasema wako na spiritual spouses. Lakini ukifuata unakuta sio spiritual spouse, ni majini yaliingia, mlango ulifunguka. Ni vizuri kuelewa kwamba majini ni milango inafunguka.
Yes. Yes.
Kama we au kuchukua, kuna mahali uliopen door. Hata ukitumiwa majini haistahili kuingia kwako.
Yes.
Lakini kama kumefunguliwa mlango, itaingilia ile lango. Biblia inasema do not give the devil a foothold. So ikipata ile kamwanya, wale watu wanapenda vitu za bure, inaingia. Na nimesema hivi, kuna wanaume wanalala na wanawake ovyo ovyo, wanapatia pesa nyingi, kwa maana kuna majini wanagawa kwao.
Yes. Okay.
Unakuta presents, mtu anakuambia nitakununulia kagari.
Yes.
Anakununulia gari, unaona wewe ni mwanamke wa maana sana.
Yes.
Jiulize kwa nini wengine wanunuliwi.
Mm-hmm.
Lazima uulize hiyo gari maana yake ni nini? Na kuna vitu zingine tunaitisha wanaume ambazo ni painful. Hajafanya kwa mboma yake. Kwa hivyo wakati anakupatia, anatafuta kitu ambacho kitakusumbua.
Yeah.
Hata kuambia kwamba umeniumiza, atatafuta kitu ambacho kitakusumbua. Hata wakati mtaachana, utaachwa na yale mapepo yakikusumbua. Kwa hivyo ni vyema kujua. Jambo lingine linalofanyika, it causes delay. Kuchelewewa kwa mambo yote, ni promotion, ni business unafanya, umeenda pale umepata contract, unakuta contract imepitishwa lakini haijasainiwa na mtu mmoja.
Yeah.
Ikisainiwa unakuta it's not commission. You cannot start.
Yeah.
Au unaanza na unafanya na ile kulipwa inachukua miaka 3, 4, 5. Delay inaharibu ile mali yako ambayo ulipata. Na hiyo mapepo hiyo ya majini hiyo ya aina hiyo inaingilia katika sex. It is very important, let me say this.
Yeah.
Sex is very important. Inaingiza mapepo, inaingiza majini.
Yeah.
Ingine ni pornography. Young people should be very clear when it comes to pornography.
Yeah.
Wana watch pornography mpaka ule mwenye kuseti ile filamu ya pornography, hakuna mapepo ambaye anatumia. Na ndio nakufutia, unaweza kuwatch kutoka asubuhi mpaka jioni na mpaka saa 6 ya usiku, ukianguka unalala.
Yeah.
Lakini unakuta ina transmit majini, because we say they are water spirits. So inaingia, na ikiingia inaanza kukusumbua.
Yes.
Jambo lingine, mlango mwingine inatumia ni masturbation. Watu ambao wanafanya masturbation ni haraka sana kushambuliwa na majini. Iwe ni ya kutumwa au iwe ni ya ule mtu ambaye alitengeneza ile filamu. Kwa maana ako kwa biashara mbili. Yeye yuko katika commission as an agent of the enemy to destroy lives, soul trading.
Yeah.
That is very important. Kuna watu wanafanya biashara with the souls of people na mioyo ya watu, na wanatumia water spirits, majini.
Wow. Yes.
Kwa hivyo because niko katika soul trading, ninatafuta njia ya kucapture na nimeingia kwa filamu.
Yes.
So nakuta ninaachilia hiyo majini wapi?
Kwa watu.
Na huyu mtu ambaye hayuko keen, unakuta imeingia, na unaanza kuuliza, ukiambiwa uko na majini unauliza iliingilia wapi?
Yes.
When you were doing pornography or watching pornography, hiyo mapepo iliingia na ikakuteka nyara.
Yes. Yes.
Jambo lingine inafanya ni capacity ya thinking inaenda chini.
Okay.
Unakuta vile mtu fulani alikuwa sharp, but siku hizi ameingiza baridi baridi, unasikia watu wakisema Fulani sijui ni nini imefanyika.
Yes.
Kuna baridi imeingia. Hiyo nayo inaletwe na marine spirit.
Yes.
Na kumbuka tunaongea ile ya biashara. Kuna eneo zingine mbili ambazo hatujagusa.
Na hii biashara, before uendelee, hii majini ya kuiba pesa inaweza ibia tu mwenye ako na mingi ama pia mwenye ako na kidogo?
Hii majini ya kuiba pesa nimesema ni gani? Tukutu. It is not. Inaweza kuenda kwa mtu ambaye ako na 1000 ichukue 700 yaje 300. Because haja yake ni kusumbua, haja yake ni kutesa.
So hao watu wanapotezanga pesa usiku, napata 200 hakuna, 500 hakuna, 1000 hakuna, ni hao wanachukua.
Ingine imeenda na majini, ingine ni majini, ingine ni kutekwa, wametekwa kupitia majini.
Okay.
Ndio wachukue yale majini matukutu. Kuna watu wengi maskini wako na majini, na ukimuuliza ajui, yeye ni mtumwa wa mtu ambaye anafanya biashara na majini.
Okay.
Kwa hivyo anatumika, ametafutiwa njia ya yale majini kuingia ili apate kutumika. Na kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba unaweza kujua kwako kuna majini kwanza.
Yes.
Wakati imeingia kwa nyumba, unakuja unakuta ime disarrange things. Umepanga vitu vizuri, unajua vile unapanganga. Unakuja unakuta zimepangwa vingine. Saa zingine unakuja umekuta vyombo zimevunjwa na nyumba ilikuwa imefungwa.
Yes.
Nani aliingia akavunja vyombo?
Yeah.
Majini, and that naughtiness, sio ile neno itatumia utukutu hapo, usumbufu inasumbua.
Usumbufu.
Unakuta saa zingine unaenda kwa kitanda, unakuta kitanda uliacha ikikaa hivi, iko across the house, na wewe uliacha ikiwa sawa.
Imebadilishwa.
Saa zingine wewe mwenyewe Yes, saa zingine unatandika kitanda vizuri.
Inainua hadi kitanda. Yes.
Unakuja jioni unakuta ni kama kulikuwa na watu.
Ish.
It is upside down.
Yeah.
Hiyo ni mambo inafanywa na majini ili wakutese, ili wakuletee usumbufu.
Yes.
Na kwa hivyo ni vizuri kuangalia. Jambo lingine majini inafanya ni kuleta dryness. Ungumu wa maisha, unakuta kila kitu, there is a lot of dryness. You feel agitated. Bure tu unasikia hasira, unasikia ni kama watu wamekukosea.
Yeah.
Na kweli majini yamekukosea. Lakini vile imekukosea katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
So you become agitated with the people. Juzi tulienda mahali na gari na tukaacha gari, tukaingia gari ya public, because mahali tulikuwa tunaenda tulikuwa tunataka kuenda na public.
Yes.
It was some distance of 50 kilometers and the barabara ilikuwa rough.
Yes.
Kukaingia mtu mmoja, na wakati alipoingia tulikuwa tunalipa tukiwa chini.
Yeah.
Akaambiwa hapa tunalipa cash, kwa hivyo toa pesa kwa hii namba ili tuchukue pesa yetu.
Yes.
Na yeye akatuma excess na 500 na hakusema.
Wow.
So ule akaenda akachukua 250 na yeye ametuma excess 750.
Yes.
So wakati alikuja akaanza kumtetesha, hakumwambia nimekupatia pesa nyingi, na akateta vibaya, akaenda akachukuliwa pesa, akaletewa, akaambiwa hapa kuna watu wengi, hizi gari zote ziko hapa zinatoa, zinatolea hapo.
Yeah.
Akawa is very furious na akateta sana, mpaka tukamwambia mzee, si utulie. Na alikuwa mzee, si utulie.
Yeah.
Akawa atulie, anataka kupigana na kila mtu, kwa maana kuna spirit ambayo ilikuwa inamuagitate majini.
Yeah.
Alikuwa ameenda nyumbani, ametoka mjini na ameenda nyumbani, na sijui kile alikosana na majini, na hiyo nilifikiria ni yake.
Yeah.
So anakuja kuvent his anger kwa watu wengine, misplaced anger analeta kwa watu wengine.
Watu wengine. Yeah.
Kwa hivyo hivyo ni njia moja majini yanatesa watu, ina cause dryness. Unakuta maisha haisongi hata kidogo. Unakuta maisha haisongi hata kidogo, hata ukijaribu unakuta iko na shida. Hii mapepo ya majini inaweza kuleta high blood pressure, kisukari na kansa tofauti tofauti.
Yes.
Unakuta mtu amepatwa na kansa, mnaangalia jamii haijakuwa na kansa, ni kijana ni msichana, naangamia tu, na inaleta vitu nyingi. Na kwa hivyo ni vizuri kujiangalia na kuangalia maisha yako jinsi ambavyo unaishi.
Yes.
Hii mapepo ya majini yakianza kulala na mtu, na hii ni very important.
Yes.
I want to pause because it's very important. Watu wengi wanaanza kusikia nyoka zikitembea kwa mwili.
By the way, hata nimefanyia wengine interview wanasema vile walikuwa wamewekwa manyoka.
Hiyo manyoka many times inapitia kwa sex, inaingizwa through sex.
Na kama mtu hakuwahi fanya sex na kuna nyoka.
Hiyo ni ile tutakuja kuongea tukiongea ile majini ya kuangamiza, because kuna njia majini ya kuangamiza inatumwa kwa mtu.
Oh. Okay. Okay.
Lakini watu wengi unakuta kwamba ni mwanaume ameanza kukosa nguvu, na sio tu kukosa nguvu, wengine hiyo nini yake na shrink, inaanza kuwa ndogo, inaanza kuwa ndogo, inafika mahali inakuwa ni ndogo kabisa, hakuna hata kitu nafanya, haisimami hata wakati anaitaka, anatumia mandawa. Niko na mzee nilikutana naye saa hii ako 49 na ametumia mandawa, kaenda Nigeria ile si inaitwa Greenwood, akapewa na hakuna kitu inafanya, na yeye mwenyewe ndiye alienda kutafuta hiyo majini, na hata mpaka wa leo haja admit because imepatia kiwango fulani ya fedha.
Yeah. Aha.
Na nataka uelewe hivi, vitu ambazo umetafuta na majini at one point in life sitakuja kukukataa.
Yeah.
Majini yanafanya mali ikatae watu, inafanya manyumba uliojenga ya kukatae, na vitu zingine uliotafuta at a certain age, it is not a permanent wealth.
Yeah. Yeah.
Hata wale watu wanafanya biashara nao. Na ndipo tulianza na ule msemo tulisema maisha mafupi yenye raha. Hata ukipewa hizi pesa majini, miaka 20 ikiisha zinaanza kuisha, hata kama you are observing all conditions, kwa sababu ni raha ya muda mfupi.
Yes.
Inakaa kama mtu ambaye ameingia kwa devil worship and ancient 45 years, operation ya 45 years.
Yes.
Kama ulianza ukiwa 20, ikifika 45, you are 65, that is the end of your life. Hata upeane kitu kingine hawatakubali. The ultimate is your life.
Wow.
So na hii majini nayo iko na ultimate, miaka ya kufanya kazi, miaka ya kufanya kazi, na ikiisha kila kitu inaanza kukukataa.
Yes. Yes.
Na ndio ni vizuri kustay away kutoka kwa majini.
Yes.
Najua ninazungumza na watu ambao wameingia kwa majini, wamefanya mambo mengi, wamejikuta. Tafuta mtu akusaidie, pate msaada wa dharura jinsi ambavyo unaweza toka kwa hiyo mambo.
Yes. Yes. Yes.
Kuingia ni rahisi,
Kutoka ndio.
kutoka ni matanga. Kuingia ni harusi, kutoka ni matanga. Hata wale watu wamejaribu kurudisha, kumekuwa na shida, because viapo zingine uliapa au kusikiza, unaweza kuambiwa sema hautatuacha. You know, if you announce that word, hata ukirudisha yatakuwa na access, kwa sababu ulisema hautatuacha. Kwa hivyo hata tukienda umalize miaka 5 tunaweza rudi because hautatuacha. Kwa hivyo katika ile agreement, na kwa sababu naongea na Wakristo na naongea na watu wote, wakati unapoenda kwa mganga usiende peke yako, enda na mtu mwingine wa kusikiliza.
Yeah.
Wakati unaenda kwa hao waombezi, usiende peke yako, useme hii ni kitu ya siri. Enda na mtu mwingine wa kusikiza.
Yes.
Wakati unapoenda na mchungaji, kwa mchungaji, mimi ningekuomba enda na mtu mwingine. Kama kuna kitu nasikia, huyo rafiki yako anasikiza, anasikia you have not covered this area. It is important anakukumbusha kwamba hamja cover this area, kwa sababu kuna watu wameenda wameombewa nusu nusu, kuna mambo wanaficha, life ina plateau, hausongi mbele, haurudi nyuma, umekwama mahali fulani.
Yeah.
Kwa sababu ukija ukiniambia, na niko na watu wengi, I'll deal with what you have told me, na kama kuna kitu umeficha itaachwa.
Yes.
Kuna watu hawezi wakwambia mimi siku ya kwanza nilala mwanamke wa aina hii. Na elewa hivi, mtu akilala na mtu ako na majini, somehow there is something they notice that particular day on that act.
Yes.
Kuna kitu ana notice hiyo ya kawaida, because there is more than somebody you are sleeping with.
Yeah. Ulisema kuna majini yanajibadilisha, yanachukua miili za watu waliokufa.
Yes.
Zinaanza kuishi na zina fall in love na watu.
Zinaanza kuishi Yes. Yeah.
Unataka kumaanisha kuna watu wako na mabibi majini kwa nyumba? Kama wakuenda kwao, maybe ni come stay Nairobi.
Kuna watu director, hiyo ni swali hiyo. Hiyo ni swali.
Wekelea tano.
Ai, hiyo ni swali. Let me tell you this. Kuna watu ambao wamesaliwa na mwanadamu na pepo.
What?
Tuseme umeenda kwa mganga.
Yes.
Umeenda ukamwambia unataka mtoto. Anaweza kulala na wewe au anaweza kukupatia kitu.
Yes.
Ukienda ule mtu mtalala, ule mtoto mtazaa atakuwa nusu mtu na nusu spirit.
Wa.
Na ndio nakuta kuna people are very naughty.
But huyu mganga ni mtu.
Huyu mganga ni mtu, lakini wale wanaume wengine wameshindwa, yeye atawezaje? Kuna nguvu zingine siku hizi wana advertise kitu, nasikia tuna E plus. Kwa ule mganga kuna plus.
Oh, kuna plus.
Hiyo plus inafanya huyo mtu asiwe mtu wa kawaida.
Yes.
Ulikuwa umeniuliza kuna mtu aliyekufa na ile roho ikaamshwa ikawa ni jini linatembea. Kuna watu wanakaa na wanaume na they call them narcissists. They are more than narcissists. Kuna narcissists and plus. Unakuta huyo mtu ni mnyama, kiwa na yeye ni mnyama, kwa sababu ni roho ya mtu aliyekufa inaishi katika mwili.
So ni mtu aliyekufa.
Hau alisaliwa na mwanamke na roho ya mtu aliyekufa. Hau mwanamke ambaye alikuwa ni jini, au alikuwa anasema wanaweka watu kwa mnazi, amekuja amelala na mwanaume, amechukua mbegu ya ule mwanamke, because wakati watu wanalala kuna fluids natoka, na majini hutumia hizo fluids sana.
Kwa mnazi.
They are very valuable. Hizo zinaitwaje Kiswahili? Those fluids. Tunaziita.
Wameelewa na kizungu tu.
Yes. They are very important in the spirit of witchcraft. Katika ulimwengu wa kiuchawi ni za muhimu, na katika ulimwengu wa majini ni muhimu. Zinatumika kuattract na kuwa na power. They not only zive, lakini wanasichukua. So kama ni mwanamume amelala na ile jini ya kike, anaweza kuchukua those fluids na kaa ndani yake.
Yes.
Ataenda kuzaa na mwanamke mwingine, na mbegu ambaye anaweka ndani ya ule mwanamke imechanganyika, mbegu yake na ile ile jini alilala nayo.
Na ya jini.
Unasikia watu wengine wanakuambia hawa watoto wangu ni wazuri, lakini huyu mmoja sijui ni nini alitoka, baba yake akai hivyo na hata mimi sikai hivyo.
Yes.
Na ni mama anakuambia niko na uhakika huyu nimezaa na huyu mzee. Within that period sikulala na mtu mwingine, lakini huyu mtoto ametusumbua sana.
Yes.
Ni nini ifanyika? Either mama au mzee alilala na jini akaleta ile roho nyumbani. Kwa hivyo katika zile chembe chembe ziliingia, kuna chembe chembe za jini ziliingia na ndio zinalete usumbufu.
Swali ni, unamaanisha kuna majini hapa nje yamejifanya watu wanatembea?
Mengi sana siku hizi sijui, lakini mimi nikikua Mombasa ili yalikuwa mengi. Ongea na watu ambao wameenda Nigeria.
So kumaanisha kuna mabwana wako na mabibi majini kwa nyumba.
Yes.
Na kuna mabibi wako na mabwana majini.
Oh yes.
Walitumia miili za watu waliyekufa.
Wako saa hii tunazungumza. Na inajua kuna mtu ananisikiza, anaandika, anaweka notes, akiangalia, akilinganisha. Usichukue hii kama mzaa, hii ni ukweli.
Yes.
Kuna wale, although nilikuwa nataka kuzungumzia zia hiyo kwa kuangamia, kuna wale wachungaji ambao wanaenda Nigeria because huko wanatumia mermaid sana, wanaenda kwa bahari. Na naambiwa ili upate nguvu za kuwa na kanisa kubwa, attract pesa, attract watu wengine, wakiingia pale ule mwanamke utalala naye. Huyo mchungaji anapepa majini na ndio nafanya kazi kwa unduma, ndio nalete watu kutoka manyumbani mwao.
Yes.
Unakuta mtu tu amejenga kanisa mahali ambapo hakuna watu, na watu wanatoka mbali, Unasikia mtu ako na kanisa Nairobi, kuna watu wanatoka Kisumu, kuna watu wanatoka sijui Mombasa, kuna watu wanatoka Ukambani, na ni mtu hajulikani hata Nairobi. Sio kwamba ako na jina, lakini watu wanakuja, wanaletwa na nini? Ni majini inawaendea.
Oh.
And services yale majini.
Okay.
Na watu wengine wanakuja, anaachilia ile majini kwenda kuwatesa na kulala na wao.
Wow.
Unakuta mtu anaota ndoto mbaya, na imesema hii majini ili iongeze biashara ya mtu, lazima yatese mtu mwingine.
Yes.
Vile anavyoiba pesa, vile anavyoiba mali, ndivyo anavyotesa watu eneo hiyo.
Yaani kuna mtu tu aliendea jini ya pesa, yeye ni kukaa tu kwa nyumba, jini inaenda kuokota pesa.
Jini inaenda kuokota pesa. Hawa wameweka kabiashara kadogo. Unaangalia the income versus what he owns.
Yes.
Unasema hapana, huyo mtu ni kama huenda ni mwizi. Sio mwizi, sio mwizi.
Huenda ni mwizi.
Ana plan B, na plan B ni majini. Nimekuambia shushu, step grandmother, tunamuona ako na mali. Ukitaka pesa ukienda kwake anakupatia. Na yeye ana mtoto anafanya kazi na ni mzee na anasomesha watoto wake na ana mali, ana ng'ombe na mbuzi. Unauliza zinatoka wapi? Ndio siku hiyo alipokaa chini na mimi akaniambia, mchungaji, kabla sijaokoka ningependa nikusimulie hii.
Yes.
Ndio niambie kabla sijaenda kanisa nitaachana na hizi nguvu namna gani.
Yeah.
Akanieleza vile majini ilikuja, vile kwao walikuwa wachawi na vile alipata majini, na hii majini ndio namleteanga pesa.
Huyo ni grandma wako.
Ni grandma, step grandmother. Actually my mother, because my grandmother, because she died and my mother is 81 years old. Wakati tuko na issues za familia, tukikutana kama familia, yeye ndio tunaitanga kama wa grandmother.
Okay.
Tukienda kuvisit one of us mahali watu wamehamia, my brothers, my sisters, yeye tunaendanga naye kama our grandmother. She is very close to us.
Yeah.
Until that day she came to tell me.
Nataka kujua ukienda kununua majini, acha nikurudishe nyuma kidogo. Sasa ile unaenda kununua. Ni ukienda unawaambianga jini yenye unataka. Wewe unakwanga unajuaje hii ni ya pesa?
Na wewe unasema ile haja uko nayo, sio wewe unaamua, ule mtu mwenye kukupatia.
Oh, unataka pesa. Na ukipewa yenye sio ya hiyo kosi hujaambiwa hiyo.
Nataka hapo ni vizuri na nitakwambia, wakati mtu anaenda kuchukua majini anakuwa na nia nzuri, na unaweza kwenda upate mtu wa kinyongo akupatie majini ambayo sio mzuri.
Oh. Okay.
Kwetu nyumbani napozungumza hivi, within the village, kuna mzee na mama wao ni masikini, na walikuwa wanafanya, mzee alikuwa anafanya kazi Mombasa. Wakaenda kwa mtu wa Mombasani, wakaenda kutafuta majini, wakapewa majini mbaya.
Yes.
Wao wameendelea kuzeeka na umaskini, na wakifika watoto wakifika umri fulani, mwili unaanza kukosa nguvu, viungo, kijana au msichana ako na miaka 30, viungo zinaanza kukosa nguvu mpaka anaanza kutambaa chini, anakaa mpaka anakufa.
Yes. Yes.
Na wao wenyewe ukiuliza wanakuambia tukuchukua majini, lakini kila mtu anajua ni majini walichukua.
Yes.
Shida iliyoko ni kwamba walichukua majini ambayo walichukua kwa mtu mbaya, mtu ako na kinyongo, hakuwapatia yale mazuri. Kwa hivyo kuna possibility uende ule mtu akuangalia akuchukie bure, na especially watu wa rejection.
Yes.
Ikiwa mtu anapitia rejection, unaweza kwenda huko uwe rejected.
Yes.
Kwa hivyo patiwe kitu ambacho hakifai.
Yes.
Kwa hivyo ni muhimu sana kujua hiyo, na ndio sababu nimekuambia hiyo ni swali nzuri.
Yes. Yes.
Wengine wale wanalala na mapepo na majini, mwanamke anaanza kuwa na bloated stomach, tumbo linaanza kukua, unaanza kusikia vitu uko ndani ya tumbo. That is a bloated stomach, na inakosiwa na hiyo mapepo na hiyo majini. Ndio nimesema kuna watu wana manyoka, kuna wengine wana vitu zinatembea kwa mwili.
Yes. Yes.
Anakuambia unaona hapo kwa mgongo kuna kitu inateremkanga chini ikipanda juu. Hizo ni vitu zinaingizwa na majini.
Aha.
Kama uko na shida kama hiyo, tafuta mchungaji haraka iwezekanavyo, because At the end of the day, hizo vitu zote nimeongea, especially hizo majini, vitu unasikia zikitembea, manyoka unasikia ikitembea, a bloated stomach, one day zita cause stroke.
Yeah.
Kuna watu siku hizi mmeshinda na mtu ana hasira ana nini, unaamka unasikia fulani alipikwa na stroke usiku, na ana depression na ana stress.
Yeah.
Unajiuliza ni nini?
Yes.
Kuna majini, mapepo iliingia, lakini wakati mko na yeye anajifanya muungwana, na kuna vitu anajua.
Aha. Yes.
Anaweza kuambia kuna kitu nasikianga hapa chini hapa, hiki kitembea hapa kwa mbavu, na nimeshindwa ni nini, kikitembea kikiwa ndani huko ndani ya mwili.
Kitembea aje? Oh.
Anasikia kitu kiko huko ndani ya mwili kinatembea, kinatoka hapa, kinakuja hapa, kinaenda hivyo, kinaenda hivyo.
Yeah.
Hizo vitu uhatari wake ni kwamba zinaweza cause stroke. Na watu wengi wamepigwa na stroke, wale hawana stress na depression, imekauziwa ni vitu za aina hiyo.
Yes.
Majini yana cause misfortune.
Aha.
Nakuta mtu anatembea kila kitu akitaka kufanya hii, kabla itokee jambo linatokea, ni contract ilikuwa anapata inaenda na mtu mwingine, ni biashara alikuwa anatafuta, anachelewa siku moja, ile biashara inaenda mtu mwingine.
Yes. Yes.
Mtu mwingine ameitwa kazi, amepigiwa simu ingine imemutia waziwazi, au iko na uchungu, amenatuziwa na mtu, akienda kufanya interview unakuta hawezi akapita.
Yeah.
Kwanza ukimwangalia hivi sura yake inakaa kama amekunywa maji ya ndimu, kwa sababu kuna majini yanafanya kazi.
Yeah.
Majini pia inaleta curses, laana, spells zinakuwa zinakaa juu ya mtu.
Yes. Yeah.
Ukienda mahali unakuwa na spell because kuna pepo linakufuata, isinalete kisirani.
Yeah.
Hiyo ni neno nzuri ya Kiswahili.
Yes.
Sinalete kisirani. Unakuta huyo mtu mambo yake yote ni ya kisirani.
Yes.
Akikutana na watu ako na kisirani. How ana transmit the spirit kwa wale watu anakutana nao, unakuta wako na kisirani na ni watu wa kawaida tu.
Yeah. Yeah.
Vile wamekutana naye wamekashirika, wameudhika, wanamuuliza maswali maswali hivi.
Yes.
Sio roho iko ndani ya wale watu, ile jini iko ndani ya mtu na imetransmit hiyo roho ya kisirani, imeingia kwa mtu, anakuwa ako na shida kama hiyo.
Yeah. Yeah. Wow.
Unakuta watu wengine wameanza, nimesema brain inaanza kudeteriorate.
Yes.
Watu wengine wanapatwa na usingizi mwingi na mzito.
Yes.
Unakuta mtu analala usingizi, amefinywa, amenyongwa, ameamka asubuhi akiwa amechoka.
Yes.
And they can sleep for a long time.
Yes.
Wakifika hapo, kuna watu wengine wanaanza kuhamishwa katika mwili, roho yao inahamishwa katika mwili. Unakuta mtu amelala, ukimtingiza hawezi akaamka kwa sababu hayuko hapo, roho yao imeenda majini.
Ish.
Na ndio nasikia watu wengi siku hizi kumetokea watoto nasikia jini devil agent, sio mtoto anaendanga kwa maji, mtu fulani analala anaenda kwa maji, ako na shida.
Yes.
Wengine wako na shida ya kuanguka.
Yeah.
Mnaweza kuwa katikati ya watu, unaona mtu amfanye hivi, ameanza kupingirika because kuna roho ya majini ina operate ndani yake.
Yes. Ndani yake.
Jambo la mwisho ambalo naweza kuzungumzia, hiyo majini yote nazungumzia ina deal na biashara.
Hiyo ni ya biashara tumeongelea leo.
Yes, huyo mtu anafanya hizo vitu, anaanguka na garagara, kuna mtu pesa zinaingia upande ule mwingine.
Okay.
Elewa hiyo ni majini ya biashara. Hatuyaguzia ile ya kusumbua, hiyo tutakuja part 2.
Ya kusumbua tutakujia part 2.
Na tutaguzia ile ya kuua, hiyo tutakuja part 2.
Part.
But this part 1, hiyo mambo yote nimeongea, vitu zinakimbia kwa mwili.
Yes. Yeah.
Kuna mtu zikikimbia hapo, biashara inaendelea vizuri na inanoga, na wewe unateseka.
Oh, so ametuma zikutese huko na afaidike.
Yes, na yeye afaidike.
Wow.
Ako mahali tu ametulia afaidike.
Yeah.
Na ningependa sana sana kuongea na wamama, because wamama wameteswa na hizi vitu na watoto wameteswa na hizi vitu.
Yeah. Aha. Yes.
Mtoto anakuambia vitu, ukiangalia mzee anakuambia nyinyi ni nini mnasemanga nyinyi? Kwani nyinyi ndio mnaingianga hizo? Mbona mimi sisisikiangi? Singine unasikia kwa nyumba watu wako au vitu zinatendeka. Ukijaribu kuambia mzee unakuta mzee ni mkali.
Aha.
Na kwanza siku hiyo anaweza kuja kesho yake late au ameliza siku mbili atakuja, na hiyo kitu inawatesa because he knows what is happening. Au unakuta mama huwezi ukamwambia kitu, ni mkali. Tuna huyu mama wa huko kwetu Ni msichana mdogo nikimwangalia, because nimemwacha na around 25 years.
Yeah. Yes.
Aliolewa kwa baba ingine na amekuja na jini na akakuja aka exchange bwana yake na nguo yake.
What?
Yes, akaanza kulala na nguo yake.
What are you saying?
Yes, na sio mbali, a kilometer away. Kwa hivyo yule mzee akitoka pale, huyo mama akienda, wanaonekana watu. Anaenda kaa kwa kamto kuanzia saa 9 mpaka saa 4 ya usiku. Baba yake siku moja akakashirika, akaenda kuita watu wa clan.
Yes.
Wakati alienda kuita watu wa clan, wakamwambia lazima kuwe na mbuzi mbili, tukija tukule, ndio tuambie ndio hawa kwanza watupatie mbuzi.
Yeah. Yes. Yes.
Wakaenda wakaitwa, wakakuja, clan ikakuja ikafika.
Yes.
Wakati walikalishwa chini, mwanamke akaletwe hapa, ango hapa na bwana yake hapa. Wakitaka kutolewa nguo, akasema wasiteswe hata kidogo. Shida ni mimi, niko na nguvu za majini na nilichukua akili zao nikasifunga pamoja na nikasifungia hapo kwa paa ya nyumba. Mimi ndio ninaamuanga kile wanafanya.
Ai, akazifungia juu ya nyumba.
Wazee wakaangaliana wa clan. This is clan. Mzee ule chairman wa clan akaangalia yule mzee mkubwa wa mboma hiyo, akamwambia kuna mambo ya clan na kuna mambo ya familia. Akaamka akaenda. Wazee wote wakaenda. Vijana wakaachwa wakikula na wamama wakikula vyakula hapo. Kwa maana waliogopa wasikamatwe na hiyo majini, akili zao zikamatwe, zifungiwe hapo.
Okay. Zifungwe.
Kwa hivyo size ya mtu it doesn't matter. Ile kitu ina matter ni kwamba huyu mtu ameingia ulimwengu wa kiroho, na huyu mama alikuwa anafanya biashara na hawa wanaume wawili kuwaunganisha hivyo.
Yeah.
Unakuta ako na kabiashara kadogo kwa soko, lakini ana pesa nyingi kwa sababu she is trading with their source.
Yeah.
It is important to understand there are men who are trading with the souls of men.
Yes.
There are women that are trading with the souls of other people na watoto na mtu mko naye.
Wow. Wow.
Kwa hivyo hatimaye hiyo mapepo cause failure. One, in families. Two, in locations, estate or villages, na sub-location, na zingine zita cause problem in a division level because they are territorial.
Yes. Yes.
If you see all those signs nimeongea, usikimye, huenda kuna shida.
Yes.
Na hiyo ni majini ya biashara. Kuna mtu anafanya biashara na wewe. Unasema vitu zinakimbianga kwa mgongo, unaenda kuangalia kwa daktari, unapigwa picha, unakosa ni nini. Hiyo ni majini na lazima uwe mwangalifu.
Ingine kwa tumbo.
Ingine kwa tumbo, lazima uwe mwangalifu. Wakati hizi vitu zote tunazofanya, elewa kwamba hii dunia iko na wenyewe na sisi ni wanadunia. Kuna watu wameimiliki kivingine. They own it and they own it through water spirits. Wakati nilipoanza niliongea kuhusu different ranks.
Yes.
Hii majini ya mapepo ya chini, kuna mapepo ambao nimetaja yanatawala continents na yanatawala countries.
Yes.
Na hiyo iko level ya watu wa kisiasa na wasomi wakubwa.
Yes.
Lakini hapa tuko kuna ile ya level hii yetu.
Yes.
Nimeongea kuhusu hiyo ya kufanya biashara, lazima uwe mwangalifu.
Yes.
Na kwa hiyo mambo yote, msaada wako unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Ya Yesu Kristo. Wow.
Msaada wako, because majini yana feed, yanakula damu. Siongea juu ya vyakula za majini, lakini basically majini feeds on human flesh na ina feed on damu za watu. Hata kama una vyakula umeambiwa uipelekee pale, uelewe hatimaye yanakula damu ya watu.
Damu ya watu.
Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, tutamshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yetu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo ni damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani iko na uwezo wa kushinda.
Yes. Wow. Miche inasema ni hivi, ngojea part 2. Sawa, ngojea part 2. Kwa sababu uko like Kay G hajasema, ngojea part 2 na part 3.
Na pia kuna zingine amefanya how he was buried iko pale, how to deal with the familiar spirit and evil altars, how dreams amefanya ziko pale. So enda tu kwa YouTube scroll utaona zingine pale. So drop your comment, na kwa ile part 2 yenye ataongelea aongeze nini ama ungependa nini akaweze kuongeza pale. Mtumishi, jambo la mwisho pia nambari ya simu tufunge show.
Yes.
Wangoje part 2.
Asante.
Yes.
Tunangoja part 2. We are soon coming.
Coming.
Namba yangu ya simu ni 0722 57 81 33.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
0722 81,
Yeah. Yeah.
sorry, 0722 57 81 33.
Yeah. Yeah. Yes. Wow.
Theophilus.
Thank you, sir.
Asante.
Wow, nimefurahia mkono wako ni moto na tuko kwa baridi. So guys, I want to say thank you for always tuning in. I love you so much. I believe umelearn something. Na wacha nikwambie, this time around nimesema nini? Nataka kufanya kitu ambaye ifanywe na mtu yoyote. That's why unasikia sasa mimi na go deep, deep and deeper.